Asifiwe. Si ya kwamba tumetenda mema sana, si ya kwamba wewe ni mzuri sana, na si ya kwamba unaomba sana, bali imegharimu mkono pamoja na uwezo wake Mungu. Na tuko hapa ili tukapokee yale ambayo Mungu alituahidi ya kwamba atatupea. Bwana Yesu asifiwe. Ni asubuhi njema, bado hatujafika mchana na tayari Mungu ametutendea. Nashukuru sana Mungu kwa ajili ya babangu askofu ambayo amenipa kibali ili nikasimame hapa. Haleluya. Nashukuru sana mchungaji wangu Pastor Roll, wacha Mungu akubariki kwa hii nafasi ambayo umenipea. Pastor Isaac, wacha Mungu akutie nguvu, akutendee mema. Na Mungu abariki sana watu wote ambao wamefika hapa siku ya leo. Wandugu, wacha Mungu awabariki. Wanarika, Mungu awabariki. Wamama, watumishi wa Mungu wote, Mungu awatendee wema, hata na watoto wa Sunday School. Bwana Yesu asifiwe. Nilibarikiwa sana wakati walikuwa wanafanya a very short drama here ambayo ilikuwa so educative. Bwana Yesu asifiwe. Vita ama challenges inaweza ikakufanya ukamwache Mungu. Haleluya. Na hao watoto wametuambia ya kwamba aliyesimama wa mwisho akasema ninampenda Mungu. It doesn't matter what happens to me. Kile ninajua ni kwamba simwachi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kile wangetuambia ni kwamba after that what happened, na najua inakuja kwa next episode. Bwana Yesu asifiwe. Wacha Mungu atubariki sisi zote, akabariki kiongozi wa ibada. Hebu tukampigie makofi. Makofi yako inatoka mbali sana. Tumpigie makofi kiongozi wa ibada. Haleluya. Ati ya kwamba Isaka alikuwa anachimba na inazibwa. Mara ngapi tumechimba ikizibwa? Bwana Yesu asifiwe. Na akatuambia ya kwamba hata wakati inapotendeka hivyo hatufai kuchoka. Haleluya. Mtafutaji achoki. Akichoka na tumepata. Tushapata. Haleluya. Kwa hivyo hatutachoka. Na nikasikia mchungaji akinena jambo, Millicent, ya kwamba leo ni leo. Na ninapotazama sioni kama umekaa ni kama leo ni leo kwako. Haleluya. Sioni kama umekaa ni kama leo ni siku yako ya kupokea. Bwana Yesu asifiwe. Unajua yule ambaye amechoka anasema ndani ya moyo wake ya kwamba Jehova, leo natoka na ushindi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Hakai tu tita, kuna venye anakaa, anayengoja baraka yake. Bwana Yesu asifiwe. Mawazo yake inakuwa tofauti, jinsi anavyowaza inakuwa tofauti, kwa sababu mahali amekaa anaangalia mahali ametoka na anaangalia mahali ameenda. Bwana Yesu asifiwe. Anatazama jinsi maadui wameweka roadblocks. Bwana pewe sifa. Anasema ya kwamba leo ni leo, sitoki kawaida. Unajua shetani amezoea na mtu wa kawaida. Mtu wa kawaida anampeanga kazi rahisi sana. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu ambaye anasema ya kwamba itakapoachwa nafasi, masikio yangu itakuwa sharp, sitakubali hata neno moja linipite. Kwa sababu Florence, kama tungekuwa sawa leo hii tungekuwa ndani ya duvet tunalala. Na uko rest assured that when you wake up, kuna chai, kuna escort, kuna lunch, kuna everything na kuna picnic. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu umepatikana hapa, it is not by chance. Umekuja kwa sababu nitie gimidwaro. Kuna kitu unataka utoke nayo. Haleluya. Kuna kitu imekusukuma sana. Wamekuwa wakichimba, umekuwa ukichimba na wanaziba. Haleluya.
Nilisikia mwanarika akitufundisha asubuhi. Unajua kuna wakati mwingine Mungu huja hivyo. Unaona ni kama mzaa, lakini hapo ndipo vitu vyako viko. Bwana Yesu asifiwe. Na kalei main things, major ways ya kupokea ushindi wetu. Hallelujah. Ya kwamba you have to pray and fast. Lazima kuwe na sacrifice. Na akaguza Naivas. Kasema wakati unatumikia Mungu kupitia Naivas, unaleta mali yako kwake Mungu, Mungu anakupigania. Hallelujah. Na kile ambacho kimenibariki ni praises. Ya kwamba Yehoshafat amesimama, maadui wa Filisti wamesimama, wanangoja kumshinda kwenye vita. Bwana Yesu asifiwe. Na akanibariki ati Yehoshafat alidhania ya kwamba ni through maombi ndiye atashindiwa vita. Haleluya. Mungu akamwambia chana waimbaji wapange kwenye foleni. Mimi Mungu nikitukuzwa, nashuka kwenye kiti changu cha enzi, nashuka na vitu ambavyo vinastahili na ninawapea watu wangu. Haleluya. Saa zingine naona watu wana dance mpaka wanaenda chini. Mwingine anasimama ni kama yeye ni mti. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikwambie, mimi kuna kitu niligundua. Kwa Mungu hakunanga impossibilities. Ati huwezi fanya tu hivi, huwezi. Otami. Ati watu wana dance una watch. Na yule anaenda sana. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mtu akitoka hapo ticha, ushindi wake akonayo mkononi. Kila hatua katika nyumba ya Mungu inatufikisha kwa ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Eti unangoja tu injili. Alafu saa injili miliki ikifika pia unakuwa kama Eutiko aliyelala katika ibada ya Petero. Bwana Yesu asifiwe. Ajui ya kwamba alikaa karibu na dirisha na ako third floor na amelala. Ukisoma Acts utapata Eutiko. Bwana Yesu asifiwe. Alitoka juu. Moloko reo bambla. Bwana Yesu asifiwe. Akaanguka chini, ikabidi mwenye alikuwa anahubiri injili ndiye aende amuombee apate uzima tena. Sisi hatutakuombea. We. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu unakataa. Kuna preparation God liver kwa mtu ambaye anatoka kwake akitaka ushindi. Anajiprepare psychologically, mentally, physically and spiritually. Bwana Yesu asifiwe. Unatoka kwako ukishanena na ama unatokanga tu. Ni odiochieng kanisa Romo, wacha nibebane niende kanisani. Ati leo ni Jumapili ndio unatafutana na Biblia na nguo yako. Kuna wale hadi wanatafuta nguo asubuhi. Tinguo ya Sunday anatafuta asubuhi. Asubuhi ya Sunday. Na huyo ndiye mtu hajawahi pata ibada ya wanarika. Hajawahi na hajawahi tamani hata ku make some step ili akapate hiyo ibada. Bwana Yesu asifiwe. Na nguo pia akitoa anapata kumbe ilikuwa imepasuka na hakujua. Na ndiye ashaweka kwa mawazo ndiye atavaa. Kama ni mama anapata mkono moja ya bra imetokana. Na hiyo tu ndio bra, special bra. Hallelujah. Nikinena hivyo they are victims. Bwana Yesu asifiwe. Ibada ya Jumapili, anayeenda katika hekalu akitarajia ushindi, hujipanga. Anaanza kujiandaa as from today. As from today. Akitoka ashajua, what will I put on next Sunday? How will I go to church next Sunday? Bishop, tunaandaa watu wa mbinguni. Lakini nikiwaangalia naona ni kama wamefika mwisho. Hallelujah. Unajua shida inaweza kukukula. Shida ikushike.
Hadi uone ni kama mimi mahali niko sioni nikitoka kwa hii ngori. Haleluya. Unajiandaa mapema. Wakati mchungaji anaposimama akisema ya kwamba leo ni siku ya ushindi, unaweka tick ndani ya moyo wako. Si ya kwamba ndio unasema okay, ni siku ya ushindi. Ndio unaanza kwa echa nilikuwa na vita. Nilipigiwa simu kutoka nyumbani, leo ni ushindi. Prepare yourself. Hallelujah. Unajua mwenye anakaa, vile mtu anakaa inakuonyesha ya kwamba there is something this person is receiving. Hallelujah. Teacher, si ni ukweli? Ukiwa na watoto kwenye darasa, wale keen listener, kuna venye wanakaa. Tena mwalimu anatakanga wakae mbele. Wandugu, mnanisikia? Mwalimu anatakanga wakae wapi? Hallelujah. Ndio akiuliza swali, hands up. Hallelujah. So si ya kwamba ukiambiwa ya kwamba leo ni ushindi is when you start preparing yourself spiritually. Ni kama hata hiyo ushindi, wewe hukukujia ushindi. Pengine ulikuja kuona ni nani anahubiri, wamejivaa aje, leo watasema nini. Hallelujah. You come in a church with an expectation that wakati nitatoka kwa ile mlango nitabeba ushindi wangu. Kile ambacho maadui wamenitesa nayo the whole week. Hallelujah. Unaambia shetani onge waache. Makosa yenye umefanya ni kuniruhusu nikafika katika hekalu. A dangerous mistake. Hallelujah. Ungeniacha kwa mlango yangu ningelala, ungenishinda. Lakini umefanya makosa. Nimepatikana katika hema ya Bwana, mahali ushindi iko. Wakati mchungaji anaposema ya kwamba leo kuna ushindi, tuwinjo kawiye jewel. Anahisi ni kama my time is ripe. Na baba akauliza, sisi ni wale tumepikwa tuka? Hata hiyo huwezi jibu. Sijui kama umeiva. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata kama imezibwa kwa miaka mingapi, leo wacha nikwambie, mtu ndiye anaamua, si injili inakuamulia. Injili, Biblia inasema ya kwamba kama vile mvua haiwezi toka juu ishuke chini ikose kutenda jambo kwenye mimea ama kwenye ardhi, ndivyo neno la Mungu ilivyo. So hata ukijifanya rigid ya kwamba mimi haitaingia, kuna yule anatoka na ushindi leo. Ose pangi ilishapangwa juu mbinguni ya kwamba leo kuna mwenye atabeba ushindi. Kororiri bede igi. Haleluya. Kazana uingie, uwe miongoni mwao. Injili haijawahi chagua. Yesu anapotenda kazi, angalia kwamba wewe ni mwanarika, wewe ni mzee, wewe ni mama, anatazama moyo ambaye imejitandika machoni pake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Let us turn to our Bibles. Nataka tukasome katika kitabu cha Isaiah 56 verses 9 to 10. Baba amesema ya kwamba Bartimayo alipasa sauti. Kuna sauti ambayo inaweza sikika. Sauti ambayo ikitoa Mungu anasikia akiwa juu mbinguni. Kile kinafanya huwa tunashindwa ni kwa sababu tunakuja machoni pa Mungu. Ushaona mtu mwenye amebeba mizigo akaingia ndani ya gari, wacha tuseme ena coach, na kuna mizigo yake, Na kwa hiyo mizigo yake ameingia nayo akakaa nayo ndani ya ena, iko juu ya kichwa chake. Haleluya. Ajui ya kwamba kuna pahali pa kuweka mizigo. That is how we normally come to church. Hata inaposemwa ya kwamba kuna ushindi, siachilii hii mizigo, bado naibeba tu. Hii yangu ni mzito, itawezekana. Mungu kweli hata hii utafanya. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kile kinamshinda Mungu. Isaiah 56 verses 9 to 5.
The Bible.
Acha tupate in English then tupate kwa Kiswahili.
Hallelujah. Biblia inasema Isaiah 56 verse 9 to 10.
9 to 10, sorry. Yeah.
The Bible says, "Come, wild animals of the field. Come, wild animals of the forest. Come and devour my people. For the leaders of my people, the Lord's watchmen, his shepherds, are blind to every danger. They are like silent watchdogs that give no warning when danger comes. They love to lie around, sleeping and dreaming."
Thank you. Shikilia tu, unarudia, kuna part nataka hapo. Soma kwa Kiswahili.
56 Isaya verse 9 to 10 inasema, enyi wanyama wote wa porini, njooni mle.
9 and 10.
Enyi wanyama wote wa porini, walinzi wake ni vipofu, wote pia hawana maarifa, wote ni mbwa waliobubu, hawawezi kulia, huota ndoto, hulala, hupenda usingizi.
Hallelujah. Zote ni tamu. My topic, being a vigilant watchman to defend your territory. Being a vigilant watchman to defend your territory. Kuwa mlinzi, teacher, ambaye ni makini. A vigilant person, somebody who is always careful and continuously observant. Ako makini sana. A vigilant person. Kuwa makini, kuwa mlinzi ambaye yuko makini ili ku defend your eneo. Mili ungeshasaidia hapo. Kupigania eneo lako. God bless you. Bwana Yesu asifiwe. Na nikasikia sauti ikinena ya kwamba njooni nyinyi nyote enyi wanyama wa porini. Kama unafuata hiyo Bible keenly, nani huyo anatoa hiyo sauti? Nani anaita wanyama wa porini? Kwa sauti, nataka nisikie. Nani anawaita wanyama wa porini? Mungu mwenyewe. God. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa nini anawaita wanyama wa porini? Kama ulikuwa umetega masikio kwa hiyo Biblia. Kwa sababu umelala, one. Sababu ingine? Mumesikia, mlikuwa mnasoma kwa vipaza sauti kweli? Mili, come up again. Sitaacha mtu nyuma kwa sababu leo ni siku ya ushindi.
Amen.
Come up again. Najambi, be ready.
It says, "Come, wild animals of the field. Come, wild animals of the forest. Come and devour my people. For the leaders of my people, the Lord's watchmen, his shepherds, are blind."
Thank you. Come. Watchman ni nani? Wewe ndiye watchman, kiongozi. Bwana Yesu asifiwe. Mtu yeyote, unajua hata katika nyumba yako wewe ni kiongozi. Bwana Yesu asifiwe. Yes, there is the head who is the husband, na tuko na mama na tuko na watoto. All the parents must be responsible, meaning they are all leaders. Bwana Yesu asifiwe. Kujeni enyi nyote wanyama wa porini. Wakuje wapi? Wakuje kwako.
Wakuje kwa territory yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Mungu anasema ya kwamba kujeni? Kwa sababu anajua vizuri sana wewe ni kipofu. Apart from being kipofu, umelala. Haleluya. Unajua Bartimayo alipokuwa anapelekwa kando ya barabara kuomba, Bwana Yesu asifiwe. Being that he was blind, he could not see. Mtu angekuja, let's say Peter ameenda akamwekea 1000, na mimi nikienda niko na 20 bob yangu, nitaweka hiyo 20 bob na nichukue 1000 yake na niende nayo.
Yes, juaoni.
Exchange inafanyika when you are blind.
Yes.
Wakati ambapo huwezi ona, kuna vitu zinabadilishiwa. Haleluya. Wakati mwingine watoto wetu wamebadilishwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini wanabadilishwa? Kwa sababu sisi ni vipofu. Na mbona Mungu anawaita? Kwa sababu God knows wewe ni mshirika, you are a believer in Bond Servants of Christ Church, lakini umeshindwa kutenda kile ambacho inahitajika. Bwana Yesu asifiwe. You are a believer. Mungu anasema ya kwamba sasa njooni enyi wanyama wa porini. Kuna Biblia ingine translation yake inasema ya kwamba come you the wild beasts. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua Mungu akiwapea go ahead ya kuja, they eat whatever they get. Bwana Yesu asifiwe. Be a vigilant, vigilant watchman. Kuwa mlinzi. Wewe ni mlinzi. Mwenye duka anapotoka akiwa ameweka watchman, anakuanga na furaha kwa sababu anajua vitu zake ziko salama. Ameacha mlinzi ambaye analinda vitu vyake. Bwana Yesu asifiwe. Sisi walinzi wenyewe tuliamua kuwa vipofu. Tuliamua kuwa vipofu ambapo our territory tayari maadui wamevamia. Na hata wewe mahali umekaa chini unatazama na unajua ya kwamba hakika territory yangu imevamiwa. Kuna vitu nimebadilishiwa, amani yangu imebadilishwa. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wangu wamebadilishwa, ndoa yangu imebadilishwa. Na Mungu anapotazama hana kasoro, hana makosa. Haleluya. Kwa sababu anajua vizuri sana mahali uko hakuna kile ambacho hujaambiwa. Haleluya. Peter anasema ya kwamba this enemy is roaring like a lion, na anatafuta yule ambaye anaweza rarua. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikwambie, haijalishi ya kwamba katika kanisa lenyu Mungu yupo, anatenda kazi. Yes, anatenda, hatujakataa. Lakini kazi kubwa, jinsi ambavyo nimesikia askofu akisema, iko kwako. It is you to make a decision ili ukatoke na ushindi. Wewe ndio unaamua. Bwana Yesu asifiwe. Unaamua na unasema ya kwamba Mungu, na mahali nimefika, ninapojitazama naona ni kama things are not okay. Naona ni kama territory yangu imevamiwa. Wale wild beasts tayari wamenivamia. Vitu ambazo nilikuwa nafanya naona nikirudi nyuma. Bidii ambayo nilikuwa naona niko nayo naona nikirudi nyuma. Na huko ninapojitazama nimezingirwa na maadui. Let us not sit as if we don't have enemies. Bwana Yesu asifiwe. Usikae kistarehe ya kwamba hauna adui. Bwana Yesu asifiwe. Hata unapotazama nyuma, there are certain things that you can relate. Kuna vitu unaweza sema kulitendeka hivi na hivi na hivi. Na mahali niko, I'm in the presence of the Lord where we are being taught the truth. What am I supposed to do? I need to be vigilant. I need to be an observant. Yule ambaye anatazama territory.
Kila wakati anazunguka, anaona ni wapi imevamiwa. Yeye anaamka hata usiku, anaenda angalia watoto wake jinsi ambavyo analala. Bwana Yesu asifiwe. A vigilant woman, a vigilant man, a vigilant youth. Hana nafasi na watu, hakuna nafasi na Mungu. Anatembea akijiuliza, Mungu, am I in the right track? Jinsi ambavyo ninaenda, niko sawa kweli? Na zile vitu ambazo nilikuwa nafanya, ni gani imerudi nyuma? Haleluya. Gani ambayo sasa sifanyi? Kulikuwa na meeting point ambayo tulikuwa nayo na wewe. Do I still go to that meeting point? Do we still meet? Bwana Yesu asifiwe. Mtu vigilant hakumbushwi. Kila wakati anapojitazama anakuwa na hamu kila wakati ya kuomba. Kila wakati anatazama jinsi maadui wanavyofanya kazi, anakuwa na that push ya kwamba I need to push more harder kwake Mungu. Hallelujah. Haitakuja when you are at your comfort zone. Haiwezi. Ati umekaa hadi umerelax ya kwamba itatendeka, ni ngumu sana. Waliokaa wakarelax ili waendea mrama. Bwana Yesu asifiwe. Be a vigilant person. Yule ambaye anapojitazama anajua ya kwamba where I am, kuna jambo ilinibariki. Wakati mtumishi alikuwa anatoa ushuhuda kwa nyumba ya askofu, hakujua kwamba kulikuwa na mama katika ile kisanga ya moto ya utumishi. Before mtoto wake aende shuleni, alimchukua akampeleka kwa koani. Bwana Yesu asifiwe. Akaenda na matoleo, mtoto akawekelewa mkono, mtoto akaombewa. Bwana Yesu asifiwe. So wakati moto ulishuka, mtoto akiwa kwa usingizi, it is the child who was narrating this thing. Alikuwa anatoa ushuhuda. Akasikia mtu anamwamsha. Hajui ni nani anamwamsha. Hallelujah. Na the same same voice ikamwambia, rusha suitcase yako kwa dirisha. Tulisikia wenye tulikuwa kule. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto akarusha suitcase yake kwa dirisha. The same same voice ikamwambia, sasa ruka kutoka kwa dirisha. Na aliporuka, alienda akaanguka juu ya ile suitcase ambayo alikuwa amerusha nje. Si ni ukweli? Bwana Yesu asifiwe. Na huyo mtoto hapo ndipo macho yake kafunguka na kakumbuka, oh, kuna mahali mamangu alinipeleka. Ni Mungu wa mamangu amenitendea. Mama alipompeleka shuleni akafika na yeye kwenye gate. Mama akahisi. Bwana Yesu asifiwe. I really love that woman. Akasikia ya kwamba siwezi ruhusu mtoto wangu aingie kwa hii shule. Wacha nikamshike mkono. Akashika mtoto wake mkono akaanza kumuombea. Kamwambia, my daughter, go in peace. Nenda sasa ukasome. Jinsi ambavyo umeenda ndivyo utarudi. Glory be to Jesus. Wapi wa mama kama hao? Mwenye anasema ya kwamba I will defend my territory. It doesn't matter what happens. Bwana Yesu asifiwe. When I talk of a woman, mama, mama, Bwana Yesu asifiwe. Ni mtu ambaye pastor akisimama, kila kitu inasimama katika boma. Mama. Bwana Yesu asifiwe. Any woman katika hii dunia needs to be a vigilant watchman. Mama yeyote. Bwana Yesu asifiwe. Mama ambaye anaweza simama mbele ya maadui na aseme ya kwamba hautameza watoto wangu. Utachukua. Haleluya. Mama ambaye anajielewa. Mili huyo ni mama akiingia kwa boma Akipata watu hawaelewani hata kama ni mandugu, anawaweka wanakuwa pamoja. Naacha mama, naacha watoto wetu, naacha mahali nimezaliwa nikalelewa for some, pengine for 30 years ama 25 years, na ninakuja kwenyu. Alafu pale nikiingia ninateka. That is the power of a woman. Kaka madalana. Tena haitaitwa kwa John Odnyakindu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ukumbuka nimetoka mbali. Nimevuka counties kadhaa. Mimi ndiye nafaa niwe mgeni. Lakini nikiingia pale Florence ninateka. Dongan chidalani. Niko kwa hii boma. Such kind of a woman asipokuwa na Mungu, hiyo boma yote inateketea. That is us. Bwana Yesu asifiwe. Nagonganisha mother-in-law, na mgonganisha na kijana wake, na mgonganisha na watoto wake. Me one person mwenye ametoka kwao mbali, kama mimi nimetoka Kindu Beitu Asembo, very far. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikishaingia kwa hiyo boma, leni ninateka. Ninateka. Bwana Yesu asifiwe. Kenda teka matek. Hadi nilete vita. Na unajua katika hiyo hali, you my husband, you must support me. You my husband, you must. Kwa hii vita yangu, kwa hii kichwa yangu yote mbaya, my husband, you must support me. Na kwa sababu unajua Biblia inasema mon chwech mang'ao. Hawa ni ng'ao molowa. Hawa wanaume nitamweka kwa blanketi nimfunike nimwambie, unajua yule brother yako ndiye anatufanyia hizi vitu zote. Mwanaume ataamka asubuhi akijua ya kwamba ni brother yake ndiye analeta vita, anafanya hamna kazi. Bwana Yesu asifiwe. A vigilant woman, ofisi yake iko kwa magoti. Hell trembles when such a woman prays. Hell inatingika. Anajielewa. Mtu ambaye anajielewa. Bwana Yesu asifiwe. Kile anaangalia ni the well-being of the family. Akiwa katika hekalu ya Bwana, he has no time for nonsense. Akona time ya kutafuta ya kwamba Mungu leo unataka niende direction gani? Hallelujah. Na the same same women, wacheni leo niwaambie. Wanaume hawapasuangi church. Ni wamama. Mwanaume hana nguvu bila mama kando yake. Utakuta mwanaume mmoja ameenda akaenda na wanawake watatu. Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha backup anapata kwa mama. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo nguvu yote ambayo tuko nayo kama wamama tunaweza rudisha kwa Mungu. Na niseme ya kwamba Jehova, mimi nitakutafuta. Haleluya. Kama ni hekalu niko, nitaleta mabadiliko. I will become a pillar in the church of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Nitakuwa nguzo. Mahali popote niko, there must be effect. A positive one. Hallelujah. Mama anafaa akiingia kwa boma, kama ni boma mahali watu wanakufa tu, Mungu wake anasimamisha kifo. Bwana Yesu asifiwe. Wacha ninene na wamama kwanza, wandugu bichi la mkame. Bwana Yesu asifiwe. Mama anaposimama, kila kitu inasimama. Si kuna wakati mama anaweza ingia na apate dichuma betkira ura ura. Haleluya. Mwanaume ambaye manumu manumunumu, yule ambaye hajakomaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini because of the power of a woman, dichuono chung maruak suit, anasimama hadi avae suti, hadi akuwe recognized mahali wakuu wako, because of the power of a woman. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anavuruta mali, akiingia kwa boma akipata jambi haina kitu, Vuruta. A vigilant woman. Bwana Yesu asifiwe. Akiwa kwa hekalu ya Bwana, kazi yake ni kutii viongozi na madhabahu. A vigilant woman. Hautampata mahali watu wana discuss vitu ambazo hazifai. Ye kile anataka ni kwamba, Lord, I need you. Bwana Yesu asifiwe. Such kind of woman pray, does not just pray. Bwana Yesu asifiwe. She does not pray for victory. She prays from victory. Aombi ya kwamba Florence apate mamlaka ama ushindi from. Ndani yake imejaa ushindi. Kuna mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Neno akitoa kwa kinywa chake inazaa matunda. Iko na mamlaka na ushindi. That is the power of a woman. Na huyo ndio mwanamke tunahitaji. Baba, ukiwa na wanawake kama hao, hata kama ni wawili, hautapiga vita ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni wawili tu, wanajielewa. Mwanamke analeta effect hata akiwa mtu mmoja peke yake. Kama kwa boma anaingia na ako peke yake, na hakuna mwanaume mwenye anaenda katedo genya mengi. Ati tumetoka pastor venye alitangulia kuoleka. Judy Bikonya, hakunanga kitu kama hiyo. Hallelujah. Anaingia mtu ngapi agutu? Effect mokelo kele gweng te. Effect yenye analeta ni kwa kijiji mzima. Anajulikana. Bwana Yesu asifiwe. Glory be to Jesus. We, mama niambie tu amen. Niambie tu amen. Kiki all koda podi. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kuna ushindi, kuna mamlaka. Huyo mama akiingia katika hekalu, yeye anatafuta jinsi ambavyo vita yake inaweza shindwa. Na akipiga magoti kuomba, she does not pray for victory from. Kwa sababu ndani yake kuna ushindi iko. Amebeba ushindi. Ako na mamlaka. Out of her belly there is power. Bwana Yesu asifiwe. Glory be to Jesus. That woman is always on her knee. A woman on her knee is never weak. Listen to me, men. Mama ambaye kila wakati ako kwa magoti, don't mistake that woman to be weak. Don't. Bwana Yesu asifiwe. There is this lady alikuwa anatoa ushuhuda. Alikuwa anashika wanaume kupitia kwa dawa, kwa uchawi, kwa uganga. So alipokuwa akitaka kuchukua mtu, anampeleka this person for check up ili mganga wake amuangalilie huyo mwanaume akoaje, na anachagua walio na pe. So anasema kuna wale angewapeleka check up, mganga anamwambia chukua, enda nayo huyo, chukua. Na kuna wale anapewa warning, anaambiwa don't, toroka huyo mwanaume, toka, wachana na huyo, mke wake ni a dangerous prayer warrior. Hujasikia hiyo? Ndio maana wako anaenda tu, anaenda tu, hata akirushiwa njugu kidogo asha fall. Njugu kidogo tu asha fall, anaenda tu. Bwana Yesu asifiwe. A woman is not a joke. Especially yule ambaye anamjua Mungu, yule ambaye anajielewa. For you to be a vigilant person, lazima ujielewe. Understand yourself. Know who you are. Know your value. Know why you exist. Bwana Yesu asifiwe. Know where you find your strength. Ni madhabahu. Napiga magoti, natii sheria. Bwana Yesu asifiwe. Sipeani masikio kwa maneno ambayo hayafai, kwa sababu kile ninahitaji, nahitaji kuona Mungu akivuka na mimi ile ng'ambo.
Bwana Yesu asifiwe. That is why wakati bahari ya Shamu ilipasuliwa, wana wa Israeli wakavuka ni kama wako kwenye nchi kavu. Miriam aliangalia wanaume, kaona wale walikuwa wanawaongoza, kasema ya kwamba ho, why are they sleeping now? This is the right time of praising the Lord. Nukaubul alichukua ngoma, kaanza kusifu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ameona ushindi. A woman is always a backup to the husband. Hao wanaume ni wadhaifu. Kama uko nyuma yake utashangaa. Wako too strong wakitembea. Very strong. Always strong in making decision. Lakini I must give a backup kwa hii decision ambayo amemake. Hallelujah. That is us. Unakuja katika hekalu ya Bwana na unajua ya kwamba Baba, mimi kile ninataka nione mkono wako. I must change the situation of my family. Hallelujah. Mama hapa katikati yetu akaoleka na akaambiwa ya kwamba hiyo boma iko mikononi mwako. Boma ambayo iko kwa mikono yako ni ile inalala, haina mbele wala nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii hiyo boma imesimama. Glory. Mwanamke anaingia na anaangalia where there are loopholes na anatafuta. Nasema nishagundua kwa hii boma watu hawasomi, hawafiki darasa fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati wakifika ugonjwa wa kifafa huwa inaingia na inaanza kuangusha tu watoto chini. Lakini me as a woman, as a vigilant woman, hii kitu inaisha na mimi, haitawahi onekana tena. Na istopisha for good. Bwana Yesu asifiwe. That is a woman. Anaangalia watoto wake na kile anahitaji, hata kama alifika darasa la 3, anajitahidi kwamba watoto wangu lazima waende mahali sikuenda. Bwana Yesu asifiwe. Kila wakati ako kwa magoti, kile anahitaji ni kuona Mungu akivuka na yeye. Bwana Yesu asifiwe. And no amount of darkness can stop such kind of a woman. Hakuna. Ukienda kwake kile anakuambia ni truth and the truth. Ukimwendea na maneno ambayo hayafai, atakuambia listen to me, ile njia ulikuja nayo tafadhali rudi nayo. Anatazama vita zake na anajua ya kwamba without God I will not make it. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kazi ambayo iko katika maisha yetu, we women are the most watchmen. Sisi ndio tunastahili kuwa watchmen kuliko watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Mwanaume akiwa kwa nyumba lazima pia awe responsible. A man must be responsible. Hallelujah. Biblia inasema ya kwamba hao ndio vichwa. Mwanaume ndiye kichwa. Na ninaponena hivyo, hata wewe mwanarika kijana unanisikia. You must be responsible wakati itakapofika. Bwana Yesu asifiwe. Hata mwanarika msichana unanisikia. This is just but an early preparation for you. Kwa sababu kuna vitu utakumbana nayo kule mbele. Bwana apewe sifa. A man must be responsible, a vigilant man, responsible in his home. Hallelujah. Must always be a present dad. Watoto wakikuja wanajua ya kwamba baba yuko. Bwana apewe sifa. Unajua kuna kitu niliambiwa ya kwamba usipotengeneza familia yako sahi, mwanaume usimame kwa pengo utengeneze familia yako, itafika mahali itakubidi kila wakati ukae kwa jikoni kichoro maji. That is wakati wa uzeeni. Ndio mtoto akipiga simu, mama kutetea seme hata baba yako tuko naye hapa kwa jikoni, ndio upate kitu. Seche moko ise retire, umeretire, you have nothing, there is no money, no hope. Hata unataka uende ubayo gejo dongo be, taka uende ujivinjari nao kule nje. Bwana Yesu asifiwe. Usipokuwa responsible, watoto waone saa hii, Abuti biro chwalo mach ne biti. Be responsible. Chaksani, anza sahi. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa akiosha vyombo saa hizo you are all aged. Ma baba anaendelea aje huko? Anaendelea vizuri sana, hata tuko na yeye hapa kwa jikoni. Itakubidi ukae na yeye mwenye huko unataka hata kumsongea. Itakubidi. Tengeneza sahi. Bwana Yesu asifiwe. Itabidi ufanye hivyo ndio watoto wajue you are responsible. But walikuwa washajua you are not a responsible dad. Koro nyakisari biro chwalo mach makata iro tingi. Mimi ngane soya wacha tutengeneze hizi kuni vizuri zisitoe moshi. Utafanya. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. This is the time. Be a vigilant person. Mwenye anaweza simama na familia yake. Mwenye anaweza leta ushindi katika boma yake. Mwenye anaweza settle every dispute katika boma. Si mwenye anashikwa na kamote. Kamote ziko, wasichana ni werevu sana. Unakuta mtu ameingia kwa nyumba, ako kwa simu, kile anaangalia is comparison. Naangalia yule anapika kwake na yule anaona kwa simu. Naona yule ambaye ako na figa ingine noma. Koduogo ng'iyo mare. That is your choice. Ulishanichagua. Survive with me. Bwana Yesu asifiwe. Zoea. Ulinichagua katikati ya wamama, katikati ya wasichana. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Stand firm to defend your family. There is a reward. Ati unaangalia venye yako. Alafu unataka pia mimi nivae yawa. Kiuno yangu saa zingine inachoka. Unataka kiuno ile inazunguka. Very difficult bwana. Zoea. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Leo tunatoka na ushindi. Pastor Isaac, leo tunatoka na ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuja ili Mungu atutendee. Kuna baadhi za vitu you must let go. Lazima ili upate ushindi. God is a God of protocol. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Miujiza haitatoka juu mbinguni. Kama hapa kwa madhabahu unatenda yako. Never ever. Pius, never ever. Lazima utii. Every altar has its own principles. Kila madhabahu iko na principles zake. Ya bond servants iko na principles zake. Bwana Yesu asifiwe. Naonanga kiongozi, I mean secretary akisimama anasema kesho ni siku ya maombi, kesho kutwa Tuesday tuko na ushirika ya wadada. Unasikianga? You do listen na uko kwa nyumba na una relax na uwezi kuja, lakini unataka ushindi. Ushirika wa ndugu siku hizi imebakia wa mama. Hata wale walikuwa wanang'ang'ana ya kwamba natoka job napitia church direct waliacha. Wakati unapoacha vitu zako pia zinabaki pale pale. Tafuteni Mungu kama bado nafasi inapatikana. Muda uisha. Bwana Yesu asifiwe. Nafasi uisha. Maadui are at work. Juzi niliambiwa jambo. Nikapigiwa simu kutoka Ruiru. So funny. Eti kuna mtu ametokelezea. Anakula watu. Anauma. Bishop Okayo. Mwingine aliuma mdomo yake hadi meno ikabaki. Right now ako ICU. Ako KU kwa ICU. Na si tunakuja hivi tunakutana na Agutu, naona ni Agutu. Agutu akifika kwangu ananikula mdomo. Alafu nikipiga nduru ili nisaidiwe, Agutu hayuko. Amedisappoint pia. Nikamwambia that is not human being, huyo ni vampire.
Zile horror movies tunaonanga zimefika. Na sasa Ruiru na Mathare North ni mbali. Manirigi Nyasaye, ibiro chami. Bwana Yesu asifiwe. Mama mwingine akauma matiti yake. Anauma yote. Wakipiga nduru hayuko. This is not movie. Ni story ya ukweli. It is a live thing, a live event enye ilitendeka. Na mtumishi mwenye alinipigia simu nikamuuliza, it was on Friday. Na mnaenda kesha? Lazima tunaenda church. Nikamwambia yes, that is the spirit. Kwake kwa Mungu peke yake. Sikia, Musa anaambiwa jambo. Hakikisha mumejenga majumba za kufanya nini? We unaepukanga wapi? Kwa biashara. Unaepuka kwa biashara. Bwana Yesu asifiwe. Things will not just happen because uko katika church ambayo ukweli inasemwa. Bwana Yesu asifiwe. Bishop amesema lazima usababishe. Ingeni biro biro nwaka utatukujia hapa kama mdomo imeumwa na sisi hatuna hospitali. Pesa yenye tuko nayo tunataka kuweka tiles hapa kote sasa. So tafuta Mungu kabla umwe. Akifika, the blood of Jesus will speak on your behalf, will fight for you. Na sasa damu ya Yesu itakupigania aje kama wewe mwenyewe hutaki kutafuta hiyo damu? Kuna wale Millicent wanaenda kazi, tena wanafanya kazi ngumu sana sana. By 6 wanakuanga washarudi. Utakuta huyo mama ako kwa hema anatafuta Mungu. Wewe unatafuta nani? Daudi anasema nini? Mtafanya kazi the whole, mnazumbukana kufanya kazi, mnalala kama mumechelewa, na ni Mungu pekee ndio pia anapeana hiyo. Saa zingine umeenda kulala, stress inakukula, uko na loss, hakuna usingizi. Do well in the house of the Lord. Ushindi inasababishwa. Mtu anaweza toka aende nyumbani kwa makaburi mahali mababu na wazee na waganga wote walizikwa, ambao wanajua ya kwamba are interfering with his or her well-being, na aseme ninaenda na ninarudi na mamlaka, niko na ushindi. Pale mahali walizikwa, hapo ndio mahali nitajenga. Bwana Yesu asifiwe. Mimi boma mbali nilipoozwa, wakati mother-in-law wangu aliwekewa bricks, akaanza kutengenezewa nyumba ya matafari ili akaishi kwa nyumba ambayo inafaa. Hapo ndio maadui walimwangusha chini. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndio mahali nimeoleka Florence, na nataka ushindi pale, cause I'm not in a position ya kujenga nyumba ya matope. Bwana Yesu asifiwe. Inabidi niende ndani sana. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na mama ambaye ananisikia na baba ambaye ananisikia, hata kwa wanarika. Haleluya. Kuna mwanarika pengine mahali amekaa anatazama ile mateso wamepitia. Sylvia, nikiongea hivyo unanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Anatazama yale vitu wamepitia, ndani ya moyo wake anajua ya kwamba I will never ever be in that same situation again. Huwezi kataa kwa mdomo, kataa kwa matendo. Start by making a step. Watu wanalalanga hata hapa usiku. Usiku pia mnaendanga kazi. Watu wote mnaendanga kazi. Ama ni wale mume wangu haezi kubali. Mke wangu nikitoka niende maombi atasema nimeenda kwingine. Badilika tu. Badilika tu. Bwana Yesu asifiwe. Siende kwingine. Haleluya. Tunatafuta kile ambacho kinaitwa ushindi. Ile ambayo itafanya mganga atoe amri.
Wachana na mume wa Mele, usimshike, utamalizwa, utaisha vibaya. That woman carries power. That woman has strength. Hallelujah. Is a product of a vigilant woman. Glory be to Jesus. Kuna baadhi za vitu usipoamua, usipochukua hatua, Bwana Yesu asifiwe, utabaki pale pale. We need big things. Tunahitaji vitu. Bwana Yesu asifiwe. Glory be to Jesus. Kuna vitu pengine unahitaji. Kuna position you want yourself to be. Kuna ukiwa ambayo iko kule nyuma inatesa na bado inakula watu kwenyu. Kuna madhabahu ambayo bado inakula watu na hata wewe unajua. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo madhabahu haiwezi kukuruhusu uende mbali if you don't become a vigilant person. Usipoamua kupenya. Wenye nguvu ndio wanateka hii kitu, si mtu tu. Penya. Nimesikia binti akisema akiendesha mkutano ya kwamba patikana katikati ya watu ambao wanatumikia Mungu. Wacha kukaa katikati ya wale wanazidi kusengenya madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza pigana na chochote katika hii dunia, lakini huwezi pigana na madhabahu ya Mungu iliyo haki. Huwezi. Hiyo unaita kifo yako. You can never. Bwana Yesu asifiwe. Evelyn, unaweza pigana na madhabahu ya mchawi hadi utoke na ushindi, lakini madhabahu ya haki ya Mungu huwezi pigana nayo. Unaweza dhania ya kwamba inaisha, ndipo Mungu anainuka na iunda vizuri. That is the altar of the God. The altar of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Pigana na watu wowote kwenyu, hata na mume wako, lakini usipigane na hii madhabahu. Hapa ndio mahali unapata nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Be vigilant. Watchman halali. Kila wakati ako macho, anaangalia ni wapi imetekwa. Nimesikia sauti inatoka wapi? Nimesikia ugonjwa, misingi yake ni gani? Inaelekea wapi? Inataka nini katika nyumba yangu? Bwana Yesu asifiwe. Are we still together? Mtoto ametoka from top to bottom. What is the foundation? Nini hii kitu inataka? Na pengine ndiye mtoto ambaye ni tegemeo kwako. Bwana Yesu asifiwe. Manyi Yesu. Biblia inasema yeye ndiye jiwe ambao wajenzi walikataa. Leo inajenga. Ishajenga wanawake tumeona. Imewajenga watasa tumeona. Imewajenga wafukara tumeona. Yako si ngumu. Hata kama wachawi wanainama kila kuchao katika mlango yako, there is God. Bwana Yesu asifiwe. Fungua nami 1 Samuel 30. Samueli wa kwanza 30. We want to see the power of a vigilant person. 1 Samuel 30. Soma tu kwa Kiswahili.
Verse
30, umefungua 30. Anzia hapo 1 2 peke yake kwanza.
inasema katika Samueli wa kwanza 31 inasema, ikawa Daudi na watu wake walipokuwa wamefika Ziklag siku ya tatu, hao Waamaleki walikuwa wameshambulia Negeb na Ziklag na wameupiga Ziklag na kuuchoma moto.
Soma mbili. Yes.
Tu inasema nao wamechukua mateka wanawake waliokuwamo, wakubwa na wadogo. Hawakuwaua wote, ila wakawachukua wakaenda zao.
Bwana Yesu asifiwe. Bado hujauawa, umetekwa tu, haijafika kwenye kifo. Bwana Yesu asifiwe. Bado haijafika kwenye kifo. Juzi nikaona watoto wasijui King David. Mliona hiyo news? Kwa trip hii yenye watoto wetu wanaendanga kila wakati. Hata wangu juzi walienda kule Nakuru wakarudi salama. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wanaenda kwa waterfalls. Kumbe Florence Madui wanawafanyia practice. Watoto Wanaenjoy, wanapiga picha, kumbe maadui wamecamp, wanafanya practice. Watoto waliporudi, hiyo basi yote ilipata accident. As we speak right now, almost 25 children are dead. Wewe ni mama ambaye uko katika hekalu ya Mungu, Janet. Hii maombi unasikia kaka Gweno Winja ora. Bwana Yesu asifiwe. Mahali watu wanapata nguvu, wanaelimishana, hutaki kuwa pale. Why? Because you are so much occupied. However much you are occupied, create time for the Lord. There are dangerous things outside here. Kile wanataka ni wakumalize. Watoto walikufa na kile nilisikia uchungu. Mama akapoteza watoto wake watatu. Baadaye depression pia yeye ikamuua. Utasimama mili watoto wote wameenda. Ka ukinyasa ubedo jakuri. Na hata before such a thing ifanyike, we have God mwenye anakamata kifo. Amesema katika Biblia mifupa yetu haitabaki kwenye barabara. Lakini usipokuwa vigilant itabaki. Watoto wako watabaki kwa barabara. Bwana Yesu asifiwe. Mahali watoto wanakuwa recruited ili wawe gangsters, wako watapatikana hapo. Mahali wengine wanatrainiwa kushoot, wako watapatikana hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tunasema hizi vitu? The enemy is not happy with us. Hana furaha. Bwana Yesu asifiwe. Watoto 25 perished. Hadi walimu wako hapo ndani. Principal wa hiyo shule alitolewa akilia kama mama. Kwa nini analia? He had the right thing, right time to do the right thing, lakini hakufanya. My friend, you have the right time now. Hii si wakati wa vita. Hii si wakati wa kushikana. Ati tuende, tutoke, tuende wapi? Na bado hujafikia ushindi wako. Uliita wokovu peke yako, hakuita na mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Mimi hata kama sister yangu alitangulia kufika katika hii madhabahu, nilikuja peke yangu. She never persuaded me. I knew what I wanted in this altar. Bwana Yesu asifiwe. Nilijua kile ninahitaji na kile ambacho nilikuwa nataka bado sijaifikia. Vitu ambavyo nilikuwa nataka bado. Maadui ambao walikuwa wananifuata bado kila wakati wananikodolea macho. Glory be to Jesus. Bado unatafutwa. The fact that uliita wokovu ukajazwa na Roho Mtakatifu does not mean that you are totally complete. You are not. Go deep. Bwana Yesu asifiwe. Daudi ni mfalme, a vigilant king. Na maadui wakavamia kambi yake, kateketea kila kitu. Wakachukua wake wake na watu wote wenye walikuwa, wakaenda nao. But they were never killed. Hakuwaua. Mama Jennifer bado hawajauawa. Watoto wako bado pod gineno. Hata kama hawajaingia katika hii hekalu, pok oneggi. Bado hawajauawa. Mume wako bado hajauawa. Duongo dogne Yesu. Duongo dogne Yesu. Bado hawajauawa. Soma 7. Soma 7. Hiyo hiyo 37.
7 inasema, kisha Daudi akamwambia Abiathari kuhani.
Sikia hiyo. Tulia tu, sikia hiyo. Endelea.
Kisha Daudi akamwambia Abiathari kuhani mwana wa Ahimeleki, tafadhali niletee hapa hiyo naivera.
Kama ano. Wachilia. Lwenyo chopo kama tek. Daudi anataka kurejesha sasa baba. Florence anataka kurejesha vitu zake. Watoto wake anawarejesha. Ndoa yake anataka kurejesha. Wacha nikuambie. Daudi hakuitisha ephod at that point ya kwamba ndio ephod ilikuwa anapewa. David alikuwa ashatengeneza njia ya ephod kuwa naivera, mamlaka. Alishatengeneza. Biblia inasema kwenye pango ya Adulam Alikuwa pale. Otimango anatafuta mamlaka. Wewe hata time ya kutenga ya kuomba Mungu. Wengine wanatoka job Millicent. Hii ndio njia wanapitia. Haizi hata pitia kwa hekalu ya Bwana. You cannot, hautaweza hiyo vita peke yako. Lweny ger. Lweny ger. Hey. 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 Hosanna. Hey. Abiro manyi Yesu ratego ni wara nono.
Mwite Yesu.
Abiro luongi Yesu ni wara nono.
Mwite Yesu. Mwite Yesu.
Abiro chogi Yesu geno ni wara nono.
Yeye anaweza yote. Mwambie tu Bwana, kila mmoja mahali hapa, inua mikono yako juu.
Abiro tingi malo osiepna ni wara nono. Abiro dhiali Yesu maneja ni wara nono.
Yeye aliyepigania Daudi, yeye aliyepigania Daudi leo atakupigania.
Hey. Baba Maisa.
Inua mikono yako juu.
Baba Maisa.
Kila mtu inua mikono yako juu.
Tunarudi kwake Yesu.
Tunataka kumwita Yesu aliyepigana vita, aliyefanya Daudi akashinda.
Hey. Abiro tingi malo osiepna ni wara nono.
Oh, yeye Yesu yuko hapa.
Kawuono.
Mwambie tu Bwana, nimekuja, watoto wangu hawataangamia tena.
Leo. Leo. Hey, leo.
Adui ameinua makucha yake, adui ameinua makali yake, watoto wangu wako kwa hatari.
Hey, kawuono. Abiro luongi Yesu ratego ni wara nono.
Kama wewe ni mama, wewe ni baba, unanisikia, wewe lilia mtoto wako, ambia Mungu, pigana vita hii.
Abiro paki lwandana ni wara nono. Hey, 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 hey.
Kuna nyumba inainuliwa, kuna nyumba inainuliwa.
Hallelujah. Hallelujah.
Watoto wako hatawacha mifupa barabarani, watoto wako hatakufa kama umbwa, lakini Mungu atawapigania.
Hallelujah.
Ninaona mama anainuliwa, ninaona nyumba inapiganiwa, ninaona Mungu anawacha ushindi.
Abiro luongi Yesu kaya ni wara nono.
Angalia, hiyo ni vita ambayo unashinda.
Hey. Pokoloi. Baba hujawahi shindwa.
Inua mikono juu. Kila ng'ato ting badi malo, ting badi malo. Nataka kumwita Yesu. Inua hiyo mikono juu sasa. Wakati umefika. Huyo ni komanda. Angalia, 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 angalia. Nyumba yako inainuliwa. Watoto wako wanapata ushindi. Wewe muite Yesu. Wewe muite Yesu. Wewe muite Yesu. Ambia Yesu, pigana. Pigana leo. Pigana leo sababu yangu. Pigana leo sababu ya nyumba yangu. Pigana leo sababu ya nyumba ya baba yangu. Ambia tu Yesu, pigana. Asitume malaika, lakini ashuke mwenyewe. Angalia, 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 angalia. Ninawacha moto, ndio hiyo moto, ndio hiyo moto, ndio hiyo moto. Wewe usiwachwe nyuma, utahisi moto mikononi mwako. Hiyo ni moto, hiyo ni moto. Angalia, angalia moto, angalia moto.
Yesu! Hosana yo!
Ndio hiyo moto, ndio hiyo moto, ndio hiyo moto imeshuka, ndio hiyo moto imeshuka, ndio hiyo moto imeshuka, imeshuka kwa mikono yako.
Yesu yo! Yesu! Yesu! Ijisiri Baba. Ijisiri Baba.
Moto imeshuka juu yako.
Ijisiri kawuono.
Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. I command you now.
Jisiri ajibu wasika Baba.
I command you now. I command you now.
Jisiri na modaneni.
In the name of Jesus.
Jisiri Baba.
Angalia. Hiyo ni moto. Hiyo ni moto.
Ijisiri kawuono.
Watu waliopigana wakasema utaenda mbali.
Jisiri ajibu wasika Baba. Jisiri na modaneni.
Ninasema wameshindwa. Angalia, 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 angalia.
Yesu yo! Jisiri Baba.
Jameni,
Ijisiri kawuono.
ninataka kila mmoja mikono yako juu.
Isiri ajibu wasika Baba.
Usichoke kuinua mikono juu. Hapo ndipo kuna ushindi.
Isiri na modaneni.
Kuna watu hapa, kuna watu hapa.
Kuna ushindi.
Roho wa Bwana ananiambia anakutembelea hapa kwa hii madhabahu kwa njia tofauti. Watu hataamini. Angalia, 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 ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Nawachilia, ninawachilia moto, ninawachilia moto. Ndio hiyo moto, ndio hiyo moto, ndio hiyo moto. Pokea, pokea, pokea. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Ninawachilia moto, ninawachilia moto katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu.
Ah, Yesu. Ah, Yesu. Kuna ushindi kwa hii madhabahu. Kwa hii kiwanja kuna ushindi mama. Inua mikono yako juu ili ukapokea ushindi wa Bwana.
Inua mikono juu.
Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Yesu anaenda kupita na ushindi, na usipitwe mahali umesimama. Yawe.
Ushindi. Chukua ushindi. Chukua ushindi. Leo kulia imefika mwisho. Leo utalia tena. Kaolot. Chukua ushindi. Chukua ushindi. Yesu yuko mahali hapa. Anauliza nani anahitaji ushindi katika hii madhabahu. Yesu ametuahidi leo ya kwamba ni siku ya ushindi. Mama, chukua ushindi. Usibaki vile ulivyo. Kaoloch. Chukua ushindi. Chukua ushindi. Yesu yuko mahali hapa. Yesu yuko mahali hapa. Umeshindwa miaka mingi, umeshindwa siku nyingi, lakini leo, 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 leo
Kamano. Aluongo Yesu simba kidogo. Kawuono.
nitie Lord, nitie Lord, nitie Lord.
Ing'wono. Baba unafungua. Baba unafungua.
Kuna ushindi, kuna ushindi, kuna ushindi.
Yesu unafungua. Kawuono Yesu neno teko teko ae polo. Baba neno teko teko ae polo. Kawuono. Aneno chang chango ae polo.
Chukua ushindi mama, chukua ushindi.
Yesu aneno chang chango ae polo.
Mama, chukua ushindi. Chukua ushindi.
Kawuono Yesu aneno ngima ngima ae polo.
Chukua ushindi, chukua ushindi.
Aneno ngima ngima ae polo.
Kaoloch.
Kauloch.
Chukua ushindi.
Chukua mamlaka.
Chukua ushindi.
Chukua mamlaka.
Yesu yuko mahali hapa.
Chukua mamlaka. Chukua mamlaka.
Ameruhusu chukua mamlaka.
Chukua.
Yesu ameruhusu.
Chukua mamlaka.
Yesu ameruhusu.
Yeah!
Mamlaka ishuke. Mama, chukua mamlaka.
Hey!
Usibaki vile ulikuja.
Hey!
Usirudi jinsi uliingia hapa.
Hey! Hey!
Usibaki kama umeshindwa.
Hey!
Chukua ushindi.
Hey! Hey!
Chukua.
Hey! Hey! Hey!
Umechekelewa ya kutosha.
Hey! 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 Hey!
Umechekelewa ya kutosha.
Hey! Hey! Hey!
Umepatiwa majina ya kutosha. Umepatiwa majina ya kutosha. Kaoloch. Chukua ushindi.
Hosana. Kamano.
Chukua, chukua, chukua ushindi.
Kamano.
Mama, chukua ushindi. Yesu bado anafanya kazi.
Kamano. Kamano.
Chukua ushindi. Chukua ushindi, chukua.
Aneno geno geno e polo.
Chukua, chukua.
Aneno geno geno e polo.
Chukua ushindi. Umeshindwa ya kutosha.
Hey.
Maadui zako wanakuchekelea.
Hey.
Watu wa kwenu wanakuchekelea.
Hey. Hey.
Hey! Peace. Hey! Yesu! Hosana yo!
Yesu.
Hey!
Yesu. Yesu. Toa yote.
Hey!
Toa yote. Toa yote. Toa yote. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Hey!
Kwa jina la Yesu.
Hosana yo!
Iseloyo.
Yisi Baba.
Iseloyo. Iseloyo.
Onekana Yesu. Onekana Yesu. Baba onekana. Mama, chukua ushindi.
Abiro luongi Yesu jatelo abiro romo.
Mama, chukua ushindi.
Hey.
Usirudi jinsi ulivyoingia mahali hapa. Usirudi na mapepo ambao ulikuja na wao.
Okadok kaka nabiro. Baba, sirudi jinsi ambavyo nilikuja.
Fungua moyo wako ukafunguliwe siku ya leo. Hata kama ni mashetani ambao wanakaa chini ya maji, siku ya leo unafunguliwa.
Kamano. Hey!
Ya wale watunyi, ya watunyi.
Hey! Hey! Hey!
Fungua moyo wako.
Hey! Hey!
Fungua moyo wako.
Hey! Hey!
Leo unakuwa huru.
Hey!
Leo unakuwa huru.
Yesu anabadilisha.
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 Leo unakuwa huru.
Yesu anabadilisha. Yesu anabadilisha.
Hey!
Ah. Ah.
Mama, usirudi vile ulikuja.
Ah. Ah.
Ndugu, usirudi vile ulikuja.
Ah.
Ushindi wa Mungu iko mahali hapa.
Ah.
Ushindi wa Jehova iko mahali hapa.
Hey.
Kuchekelewa inaisha leo.
Donge pokolo yelweny.
Kudharauliwa inaisha leo.
Hey.
Kutukanwa inaisha leo.
Baba pokolo yelweny.
Chukua ushindi. Chukua ushindi.
Donge pokolo osiepna.
Kaoloch mari Yesu.
Kawuono pokolo ilwandana.
Kaoloch mari Yesu.
Donge pokolo osiepoda.
Kaoloch mari Yesu.
Kawuono pokolo ilwandana.
Hey!
Donge pokolo iloyana.
Hey! Hey!
Alungo pokolo ingimana.
Hosana yo.
Donge pokolo iloyana.
Nyasaye mantie.
Kawuono pokolo imanitie.
Nyasaye mantie. Yesu mantie.
Donge pokolo iloyana.
Yesu aliye.
Kawuono pokolo igenona. Donge pokolo osiepoda. Kawuono pokolo ilwandana. Donge pokolo iloyana. Kawuono pokolo ingimana. Donge pokolo igenona. Hey!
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 Wakati. Hii ndio wakati.
Hey!
There is still chance. Bado kuna nafasi. Bado kuna nafasi mama. Bado kuna nafasi baba.
Nafasi iko.
Bado kuna nafasi.
Nafasi bado iko.
Bado kuna nafasi.
Hey!
Yesu geno pokolo.
Naweza chukua ushindi.
Baba hajawahi shindwa.
Oh, Nyasaye.
Chukua tu, chukua tu. Chukua tu. Ambia Mungu niko hapa. Ambia Mungu niko hapa. Sitarudi jinsi ambavyo niliingia. Sitarudi jinsi ambavyo niliingia. Nyuma niliacha ikiwa mbaya, hakuna tumaini.
Hey, Yesu.
Hey!
Sirudi jinsi nilivyo mahali.
Kawuono, kawuono, kawuono. Kawuono pok oloyi lwandana.
Hey!
Donge pok oloyi loyana.
Pokolo Yesu.
Kawuono pok oloyi genona.
Hujawahi shindwa Yesu.
Donge pok oloyi osiepona.
Komanda, hujawahi shindwa.
Kawuono pok oloyi ngaina. Donge pok oloyi wendona. Amina pok oloyi tekona.
Pokolo Yesu.
Donge pok oloyi loyana.
Hey!
Hey.
Hosana yo. Wewe hujawahi shindwa. Kuanzia mwanzo hadi mwisho. Yesu amekuwa mshindi. Haijalishi vita ilikuwa kali kiasi gani. Haijalishi maadui walisema nini. Haijalishi walitengeneza vita wapi. Lakini nataka nikwambie leo, katika hii madhabahu, saa kama hii, kuna ushindi wa Bwana.
Hosana!
Nitie doti Nyasaye. Nitie doti Nyasaye. Kuna ushindi wa Bwana. Kuna ushindi wa Bwana. Kuna ushindi wa Bwana.
Hosana!
Kuna ushindi wa Bwana. Watu wanafunguliwa. Waliofungwa wanabaki huru. Minyororo zinakatakatwa. Watu wanabaki huru katika madhabahu ya Jehova. Katika madhabahu ya Yesu.
Oh, tangaza injili ya Bwana.
Katika madhabahu ya Yesu. Katika madhabahu ya Jehova.
Tangaza, tangaza, tangaza injili ya Bwana.
Songa mbele tukasifu Mungu. Songa mbele, songa mbele.
Tangaza dunia.
Songa karibu.
Leo tangaza injili.